Hizi ni shangwe na ndelemo kutoka kwa waumini wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Melinze mtaa wa Sayuni kata ya Njombe mjini. Katika hafla maalum ya harambee ya kuchangia ujenzi wa kanisa hili, tukio hili limehudhuriwa na wadau mbalimbali wa maendeleo likiongozwa na Mheshimiwa Erasto Mpete, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe na diwani wa kata ya Utalingolo, ambapo kiasi cha shilingi milioni 31,877,000 kimetolewa taslimu na ahadi ikiwa ni shilingi milioni 11,658,000, hivyo kufikia jumla ya shilingi milioni 43,535,000. Ametoa wito wa kuendeleza upendo, mshikamano na mawasiliano ya karibu kwa wadau mbalimbali wa maendeleo bila kujali dini au kabila ili kudumisha amani ya Tanzania. Waumini wameeleza shukrani zao za dhati kwa wote waliowaunga mkono na wanaendelea kuomba msaada zaidi kukamilisha ujenzi wa nyumba ya Bwana. Mungu awabariki wote walioshiriki katika tukio hili. Nikiripoti kutoka Njombe, mimi ni Michael Mwamlima na hii ni Mchuchuma TV.
Katika changizo letu la harambee hii iliyofanyika sasa leo tarehe 1 mwezi wa 6 2025, ahadi iliyopatikana ni shilingi milioni 11,658,000. Milioni 11,658,000. Piga makofi na vigelegele jamani. Fedha taslimu sasa. Fedha taslimu iliyopatikana sasa pamoja na keshi ya mgeni rasmi ni milioni 32,877,000. Milioni 32,877,000. Jumla ya ahadi na keshi milioni 44,535,000. Milioni 44,535,000. Piga makofi na vigelegele. Mimi ni Mwarasi, tena jirani yenu Nazareti. Tuna kanisa letu pale Nazareti. Hata na sisi tulihamia tukiwa tu tumeezeka, kwenye madirisha tuliweka makaratasi, lakini na sakafu ilikuwa vumbi kama tunavyoiona vumbi hapa. Kwa hiyo tunapofanya hivi maana yake ni nini? Waumini na wengine wote watakaokuja kutembea na kusali watakuwa wanaona hali halisi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu au nguvu ya upako kutoka kwa Mwenyezi Mungu itawashukia na kuona kwamba wanatakiwa wafanye kitu hapa. Tutakapofanikisha hili zoezi la kuwezeka, basi moja kwa moja tuhamie hapa. Amen. Bila uwepo wa Mungu hii miujiza tusingeipata. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio haya makubwa kabisa yaliyoweza kufanikiwa mpaka hapa tulipofika. Tuendelee kushirikiana. Maendeleo haya ya makanisa yanapoendelea kufanikiwa ni faida zetu, ni faida zetu sote wana Njombe, kwa sababu ndo ni maendeleo ya wana Njombe. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Deodatus Filipo Mwanyika. Kama mlivyosema, nimpelekee salamu kwamba tuko pamoja, na mimi nitampelekea salamu kwamba washarika wa kanisa la KKKT mtaa wa Sayuni wamesema wapo pamoja na wewe. Piga makofi na vigelegele.
Naitwa Mchungaji Isaac Jonathan Chengula, ni mchungaji wa KKKT Diocese ya Kusini hapa Njombe.
Na ni msharika wa usharika wa Melinze. Leo kipekee nilikuwa miongoni mwa wageni waalikwa kushiriki harambee hapa katika mtaa wa Sayuni ambao unajishughulisha sasa na kujenga kanisa la mtaa. Kwa njia hiyo tumeona mambo makubwa ambayo yametendeka hapa ya utoaji. Kwa kundi lililokuwepo tusingetazamia kwamba fedha ambayo imepatikana sasa hivi, ambayo kwa wachangiaji hawa wachache imepatikana, isingetokea kiasi hicho cha milioni hiyo 44. Ninamshukuru Mungu kwamba watu wamejitoa kwa dhati, na ambao hawakufika walipoitwa waliweza kushiriki vizuri kwa kutoa keshi na wengine kwa kuahidi. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana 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 kwa moyo wa utoaji, na kipekee zaidi hata Wakristo wale waliowaandaa watoto vizuri kushiriki katika utoaji, nawapongeza sana.
Mimi naitwa Abasi Seti Sanga, ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi na miradi katika mtaa wa Sayuni. Tulivyojitoa na unaona jengo lilivyo, na watu wenyewe tuko wachache kwa sababu tuna uchungu, hatupendi kuendelea kusalia kwenye bati, kwenye jumba lile la mabati. Kwa hiyo tutajisikia vizuri sana tutakapokuwa tumemaliza, tusalie kwenye nyumba iliyo nzuri, kwa sababu Mungu anapenda tumwabudu katika mahali ambapo ni pazuri.
Na unawaambia nini ambao wengine pengine hawajahidi lakini wanawiwa kutoa pengine wakiona taarifa hizi?
Tunawakaribisha wote wenye mapenzi mema kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu na kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu. Asante.
Naitwa Joyce Ngata, mimi ni mzee wa kanisa katika mtaa huu wa Sayuni. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya kujitoa kwao na kwa wale wageni wetu waalikwa kwa kuitikia mwaliko wetu. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani wanamfahamu Mungu wao na ni kwa jinsi gani wanampenda. Kwa hiyo ndio maana tumeona ni watu wachache lakini kazi imefanyika kubwa. Kwa hiyo nawashukuru na waombea kwanza baraka kwa Mungu, lakini pia Mungu awajalie waendelee kuwa na moyo huo.